Kilichonileta kuja kuangalia mechi, mimi kama mshabiki wa Simba nimekuja kwa support wenzetu wananchi kulingana na ubora walionao, japo na sisi tuko bora, lakini kwa si watu wa mpira lazima tuje kwa support wenzetu. Yeah. Nimekuja kwa support Yanga tu. Unaisupport kwa si watu wa mpira tunaisupport bro. Ndio hivyo tu kibosi. Licha ya kusupport Yanga, nimekuja kusupport mtani mwenzangu. Tujaze uwanja wa Sokoine. Unajua wenyewe peke yao kujaza hawawezi.
Bwana, kwa hiyo ina maana leo Yanga anashinda.
Blaza, mpira dakika 90 blaza. Kulingana na usajili wa Mbeya City, at least japo nampa 80% Yanga, 20% nampa Mbeya City. 20% nampa Mbeya City. Lakini kwa sisi watu tunaojua mpira, kwa usajili wa watani wenzetu upande wa pili, anashinda, ila sio goli nyingi. Anashinda goli moja, akijitahidi sana maybe mbili.
Kwa bwana, naona akili Yanga wako vizuri.
Blaza, mimi nakiri Yanga wako vizuri, japo na sisi tuko vizuri, ila Yanga wametuzidi bora fulani hivi. Blaza, naweza nikaichambua Yanga walipotuzidi. Niseme tu Yanga wana cha kwanza, Yanga wana kikosi kipana. Wana kikosi kipana.
Mtani kila siku, mtani wangu kila siku anajenga timu, mimi nafanya maboresho. Ndio maana ananikubali. Timu hii ni ya ushindi, itachukua sana ubingwa. Hata miaka 10 nachukua ubingwa. Mtani ajipange, kila msimu atakuwa anajenga, kila msimu atakuwa anajenga timu.
Hebu Yanga amekuzidi wapi?
Mimi niko
Blaza, cha kwanza Yanga na kikosi kipana. Twende mbele turudi nyuma. Huu ni ukweli, yani huo ni ukweli. Kwa si watu wa mpira tunajua ukweli bro. Sawa. Sisi japo kocha wetu amefanya usajili, tunaanza msimu kocha wetu amekuja amemove, kocha wetu amekuja ameondoka. Kwa hiyo mpaka sasa tuko njia panda, sawa. Kwa hiyo Yanga alipotuzidi, cha kwanza benchi la ufundi. Cha pili kikosi. Yanga na kikosi kipana bro, sawa. Yani mpaka sasa hivi tunakuta hata sisi ushindi tunaopata, tunapata ushindi lakini kwa pressure. Roho ziko juu juu. Angalia game ya juzi tunacheza na Gaborone bro. Yaani si kama unasema naomba mpira uishe. Hivyo tu blaza.
Kwa hiyo ina maana ubingwa msimu huu.
Ubingwa msimu ni majaliwa blaza. Tunawaomba Yanga, yani labda tuwaombe kwamba jamani, tuombeni mtuachie ubingwa jamani.
bado.
Na sisi tubebe jamani.
Mchezaji gani wa Yanga unamkubali?
Mchezaji wa Yanga blaza, Pacome jini blaza.
X Factor hiyo.
Blaza Pacome jini blaza. Yani itokee mwakani au itokee Pacome amalize mkataba wake. Naomba tu Pacome amove blaza. Ila Yanga pale Pacome ndio ananiumiza kichwa blaza. Pacome ananiumiza kichwa blaza.
Kwani umemwita jini?
Blaza, maswali magumu blaza. Hivyo tu.
Yanga tuna watu wengi, ukiacha Pacome kuna Momo, Dudwasha, Modumbia, mashine ya kazi. Una mtu kama Max Nzengeli mpia, bado mtoto wa mjini karudi, anaitwa Andambwile, Azizi Andambwile, mashine ya kazi, anakupiga bakora huyo, hatari kabisa.
Kuna mtu anaitwa Tembo.
Aisee, leo nawapiga watoto si chini ya goli 3. Afara watoto wanatakiwa wawe na adabu, kwa sababu mara ya mwisho, yani mara ya mwisho wanataka kunipanda kichwani nikawashusha daraja.
Hawana bahati Mbeya City. Hawana bahati leo.
Safari lazima waje na adabu.
Hawana bahati.
Tisha sana.